Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Namungo inayotokea mkoani Mtwara nchini Tanzania. Basi klabu hiyo imeweza kuandika historia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu kikosi cha Namungo kimeweza kuvuka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kikosi hiko tunaona ni mara ya kwanza wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na wameweza kuweka rekodi ya kufuzu kwa kishindo baada ya kuitundika timu ya soka ya Diagosto ya nchini Angola bao 7-5. Yani hii baada ya kucheza michezo miwili basi kumeweza kupatikana idadi ya magoli 7 kwa upande wa Namungo, na kwa upande wa Diagosto basi wameweza kuibuka na mabao 5. Kikosi cha Namungo tunaona ni kikosi ambacho kwa sasa kinafanya vizuri kikiwa kinaongozwa na mshambuliaji wa Kigana Stefan Sey, bila kumsahau moja ya viungo machachari Lucas Kikoti. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Namungo kwa sasa kimeweza kuandika historia aina yake, wenyewe wanajiita South Killer, yani wauaji wa kusini, kwa sababu wanatokea maeneo ya kusini nchini Tanzania, tukiongelea kule Mtwara. Kama unaikubali timu ya soka ya Namungo na jinsi inavyofanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, basi gonga like hapo chini tuende sawa. Fahamu baada ya kikosi cha Namungo kuifunga Diagosto, basi wameweza kupangwa kundi la kifo. Tukiongelea kundi la kifo, basi Namungo wameweza kupangwa kundi D, kundi ambalo lina timu ngumu sana, na kama wakifanikiwa kufuzu hapo basi wataenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu wameweza kupangwa kundi D na watakutana na vilabu kutokea katika nchi mbalimbali hapa barani Afrika. Fahamu Namungo wapo kundi D na Namungo ndio waliopangwa wakiwa nafasi ya kwanza, na tunaona watakutana na Raja Casablanca ya nchini Morocco. Raja Casablanca ni moja ya kilabu kikubwa sana nchini Morocco, na tunaona klabu hii huaga inashiriki kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa sasa tunaona waliweza kutolewa katika hatua ya mtoano na wakaja kucheza huku kombe la Confederation Cup barani Afrika, ni kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana hiyo basi watakutana na Pyramids Football Club ya nchini Misri. Pyramids ni moja ya klabu kubwa na tulishai kuishuhudia, ilishai kutua katika ardhi ya Tanzania na wakacheza na kikosi cha Yanga na tukashuhudia mchanange ulienda kupigwa CCM Kirumba Mwanza, na waliweza kuibuka na ushindi wakiwa katika ardhi ya Tanzania. Sasa unavyoambiwa timu ya soka ya Namungo watakutana na Pyramids SC ya nchini Misri. Watalazimika kusafiri Misri na kucheza mechi nyingine hapa Tanzania, kwa sababu mechi hii itazikutanisha vilabu, watacheza nyumbani na ugenini. Lakini fahamu watakutana na Nkana ya Zambia. Ni moja ya game kubwa sana ambayo inasubiriwa kuishuhudia Namungo wakicheza na Nkana ya Zambia. Lakini unavyoambiwa vijana wa Namungo kwa sasa wanafanya vizuri, wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ndio maana wamepangwa kundi D na vilabu vigumu, yani wamepangwa na Raja Casablanca, Pyramids, bila kusahau Nkana ya Zambia. Na tunaona Namungo kiukweli wanafanya vizuri sana na huenda wakafika hatua za mbali, kwa sababu ukiangalia ni kikosi ambacho kinacheza kwa morali, kikosi kinacheza kwa kujituma, kinahakikisha kwamba kinapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza wameweza kushiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, na wameweza kufika hatua ya mbali, hatua ambayo vilabu vingine vikishirikigi vinaishia njiani. Lakini pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa Namungo ukiongozwa na kocha mkuu Hemed Morocco kwa vile wanafanya vizuri na wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Na habari njema ni kwamba mwakani tutashuhudia Tanzania ikiingiza timu mbili katika kombe la shirikisho barani Afrika na vilabu viwili katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu sasa hivi tunaishuhudia Simba Sports Club ndio wakilishi katika kundi A la kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika tunaona Namungo wao ndio wakilishi wetu. Zilienda timu mbili na zote zimeweza kufanya vizuri. Kama ulikuwa nasi sambamba na wewe ni mshabiki kindakindaki wa Namungo ama ni mshabiki kindakindaki wa soka la kibongo, tuambie kwa upande wako wewe unaiongelea vipi Namungo na Simba jinsi wanavyopeperusha bendera? Na je, tuambie kutokana na kundi walilopangwa Namungo, kundi je wataifanikiwa kuibuka na ushindi katika mechi ipi? Kwa sababu ukiangalia watakutana na Nkana, watakutana na Pyramids, watakutana na moja ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika, Raja Casablanca. Lakini moja ya mechi ambayo inasubiriwa katika kundi D ni kuishuhudia Pyramids FC wakikutana na Nkana, kwa sababu timu hizo zina rekodi kubwa. Ukiangalia Nkana wao hawajawahi kufungwa nyumbani kwao katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande wa Pyramids hawajawahi kufungwa ugenini katika mechi hizi za kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni moja ya mechi kubwa sana ambayo inasubiriwa kwa sababu kila mmoja ana rekodi, mmoja ana rekodi ugenini, mwingine ana rekodi akiwa nyumbani. Tuambie kwa upande wako wewe unaipongeza vipi Namungo, bila kusahau kucomment ni timu gani ambayo Namungo atapata shida kuifunga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.